Kama huendi kulizuia tatizo la wakulima na wafugaji, mwenyekiti wako tutamalizana nao. Hatuna mjadala kwenye hili, hatuna mjadala. Naomba niseme ukweli, malalamiko niliyoyasikia dhidi yako, kama ni kweli, kabadilike mwenyewe kabla sijaja huko, kwa sababu kwenye swala la migogoro ya wakulima na wafugaji sitakuwa rafiki wa mtu yoyote, kwa sababu linaumiza wengi, linatia umasikini wengi, na sasa hivi tuko kwenye harakati za kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kuwahamasisha wafugaji wapande malisho waendelee. Wamekubali ile hali, wanapambana huko, msiturudishe nyuma. Nimemnyakua makusudi, mimi sina kwa ili aone kwamba tayari Mlombiro naiangalia kwingine. Wapelekee salamu kwa wafugaji wa korofi wa Mlombiro, mwambieni si leo amechukia. Huyu ni mmoja tu nimemtaja. Sasa twendeni tukasimamie haki. Wewe hukuchaguliwa na matajiri tu, wewe umechaguliwa na wote. Wewe ni mwenyekiti wa wote, mwenyekiti wa mlalahoi, mwenyekiti wa tajiri, mwenyekiti wa mfanyabiashara, mwenyekiti wa mkulima, mwenyekiti wa wote. Kwa nini unakwenda kupendelea mtu mmoja? Mungu hapendi. Mungu hapendi. Wewe ulijichagua mwenyewe, si ulichaguliwa? Alikuchagua mkundi moja, si walikuchagua wote? Kwa nini leo wewe ukawa wa mmoja? Hapa mkajitafakari wewe. Nimeongea kwa hisia kwenye hili, sina masiara. Sitaki turudi kwenye Mvomero tuliopitia. Sasa hivi wakulima wanacheka, wafugaji wanacheka, wafanyabiashara wanacheka. Wacheni waendelee kucheka, wazalishe, siturudishe nyuma. Hapa tutakuja kumalizana na mahakamani, nitakufikisha mwenyewe, wala sio mwingine. Mwenyewe nitahakikisha unapanda na huko kazi inaendelea. Ni swala la wakulima na wafugaji.
Kiongozi, itifaki ya kiongozi lazima uwe na lugha nzuri, lugha isiyokuwa na matusi, lugha isiyokuwa yenye ukakasi. Wewe mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji au mtendaji, ukisikia unaanza kuongea lugha zile za mtaani mtaani zile za matusi matusi, nasema huyu hatufai, mwenyekiti huyu ana shida kidogo. Kwa hiyo kuanzia sasa lazima unakuwa kiongozi una lugha nzuri ya kuzungumza. Ukisikia kwamba kuna mwenyekiti huko akisha piga moja mbili moja mbili anaanza kupika makopa huko, nasema huyu hatufai, anadhalilisha serikali, kwa sababu wewe ndio mkuu kwenye kile kijiji au kitongoji. Kwa lazima mwenendo wako unapozungumza iakisi ukuu wako. Umeelewana? Nikasema hii fursa ya kuzungumza angalau niwapitishe kwenye mambo kidogo ya kiitifaki. Kutoka hapa tukabadilike. Utakuwa mwenyekiti lazima ubadilike hata zungumza yako. Ukiongea jambo uongee point. So ukiongea tusi, ongea tusi. Wewe wananchi wako watakuwa wakusikiliza kwa sababu tayari wewe umeshajidharaulisha.